I want to bring to you the word of God today. Now, I want to share a message entitled, God Is Looking For a Man. God is looking for a man. Na ningependa kusema ya kwamba ili makusudi ya Mungu yaweze kutendeka hapa duniani, Mungu hufanya kazi pamoja na watu. Kama vile vile tu shetani pia yeye hufanya kazi na wanadamu waliojitoa kwake. Naye Mungu hutumia watu ambao wamejitoa kwake. And this is very clear in the Bible that every time God wanted to deliver his people, he did not look for an army, he sought for a man. Alitafuta mtu ambaye angemtumia alete ukombozi. Mungu alipotaka kukomboa taifa la Israel lilipokuwa kule Misri utumwani, alienda akatafuta mtu, a humble man. His name is Moses. Na Mungu akapata kumtumia. Hakutafuta jeshi kubwa la kufanya kazi nalo, alitafuta a man ambaye angefanya kazi na yeye. And if you read through the history of the nation of Israel, especially when you read the book of Judges, utaona ya kwamba every time Israel cried to the Lord because of the oppression of their enemies, the Bible says that God raised a man from their midst. Sometimes God would raise a woman like Deborah and others. Praise the name of the living God. Men and women who are used to bring deliverance. Praise the name of the living God. As much as we are in a crowd, I just want to tell you that God does not use a crowd. Anatumia watu binafsi, watu ambao they are surrendered to God. And I want to tell you without any shadow of doubt that there is a remnant that God is seeking, even in our midst today, even in the church today. There is a remnant that God is seeking. And that remnant, God is going to overshadow them with the power of the Holy Spirit, and He is going to use them in a mighty way. God will always use ordinary people to do the extraordinary. When He comes into your life, He doesn't care your limitations. He doesn't care your weakness. One thing He desires is a man or a woman who is wholly surrendered to God. He spoke to David and he told David when he was a shepherd boy, "I'll make your name greater, like the greatest kings of the earth." Daudi alikuwa tu kijana, anafuata mifugo kule malishoni, lakini alipoangalia moyo wake akasema, "I have found a man who is going to do all that I please." Even today, God is looking for men. God is looking for women who can do all that he pleases. Kwa sababu kuna mambo Mungu anatamani kuyafanya katika wakati huu, na anatafuta watu walio na moyo ambao anaweza kuwatumia, na akiwapata, it's like David was a reject. Kwa sababu hata wakati Samuel alienda katika nyumba ya Jesse, Jesse alisema hawa ndio watoto wangu wote. Hakuconsider David ya kwamba alikuwa kule malishoni. He was a nobody before the eyes of his family. Let me tell you, you can be a nobody before the eyes of men, but God can say you are the man, you are the woman that he is looking for. It doesn't matter the rejection. Praise the name of the living God. It doesn't matter who is looking down on you. Praise the name of the living God. But God can pick you up from wherever you are. May God find a remnant in our midst. In this big crowd that we have today, in this Sunday service, and them that are watching me, may God find a remnant. This generation will not continue suffering. This generation will not suffer a blackout. There are men and women who are going to know God and make him known in our generation. Praise the name of the living God. The Bible says in the book of Isaiah 51 and verse 18, the Bible says, Isaiah 51:18, of all the sons she bore, there was none to guide her. Of all the sons she reared, there was none to take her by the hand. These double calamities have come upon you. Who can comfort you? Ruin and destruction, famine and sword. Who can console you? Your sons have fainted. They lie at the head of every street, like antelope caught in a net. They are filled with the wrath of the Lord and the rebuke of your God. Therefore hear this, you afflicted, one made drunk, but not with wine. This is what the sovereign Lord says, your God who defends his people. See, I have taken out of your hand the cup that made you stagger. From that cup, the goblet of my wrath, you will never drink again. I'll put it into the hands of the tormentors who say to you, fall prostrate, that we may walk over you. And you made your back like the ground, like a street to be walked over. Ukisoma maandiko haya yanaanza kusema awake, awake, rise up, O Jerusalem. Yanaongea juu ya Jerusalem, yanaongea juu ya Israel. Because when God is speaking about the capital, he is also speaking about the nation. Na tunaona ya kwamba Mungu anasema your enemies has brought you very low. Maadui wako wamekuleta chini mpaka wanakuambia lala tukanyange mgongo wako. That is how Israel was brought low. It was shameful. It was demeaning. Ya kwamba maadui wanakuambia lala na uweke mgongo wako sawasawa, tukanyange ili tukaweze kupita. Lakini Mungu anasema shida yako ni kwa sababu shida yake iko mstari wa 18 ya kwamba of all the sons she bore, there was none to guide her. Of all the sons she reared, there was none to take her by the hand. Yaani kwa watoto wake wote hakuna hata mmoja ambaye angemuongoza, hakuna hata mmoja ambaye angemwelekeza. Yaani Jerusalem ama Israel ilikosa mtu ambaye angewaongoza ili waweze kuwa na ushindi dhidi ya maadui zao, ili waweze kukombolewa na hatari ambayo ilikuwa imewazingira. Hii ni ishara ya kwamba you can rear sons. Unaweza kuwa na wana wengi, kunaweza kuwa na kanisa kama hii kubwa, kunaweza kuwa na taifa like so many nations here in Africa. They are suffering because they lack sons and daughters who can be able to guide them, who can be able to tell them this is the way to come out of poverty. This is the way to come out of the oppression of the enemy. Kuna kosa a son, kuna kosa a daughter ambaye anaweza kuongoza mataifa mengi ya Afrika yanakaa katika aibu. Tunachekelewa na maadui zetu. May God have mercy upon us. Just look at this picture. If it happens in a family, ya kwamba mama amezaa watoto, lakini katika watoto wale ambao wamezaliwa katika ile nyumba hakuna hata mmoja ambaye anaweza kuleta uongozi wa kuondoa ile jamii ikaondoka katika kufinyiliwa na kuteswa na maadui zake. Kwa nini Biblia inasema ya kwamba of all the sons there was none? Because if there was one, kama kungekuwa na mmoja, Jerusalem, Israel, haungepitia mambo ya aibu ambayo uliyapitia ya kufika kiwango cha maadui zako kukuambia lala tukanyange mgongo wako kama barabara.
Alipitia hiyo shida kwa sababu katikati ya wanawake wote hakuna hata mmoja ambaye angemshika mkono amwambie ondoka kwa umasikini, ondoka kwa magonjwa, ondoka kwa kufinyiliwa, ondoka kwa mateso. There was none. Of all the sons that she reared, there was none. Praise the name of the living God. May God raise a son. May God raise a daughter in this ministry. Praise the name of the living God. May God raise a son in your family. We mama uliye mahali hapa, si ulilie Mungu, mwambie Bwana, kusikose mwana katika hii jamii. It's good to cry for our families because my message is God is looking for a man. And sometimes when you look in the history, even in families, wakati mwingi Mungu hatumii watu wengi. Anaweza kutumia mtu mmoja katika jamii akaondoa aibu. Mungu hutamani ainue mtu mmoja awe nuru hata kama ni katika jamii, awe msaada wa wengine. Na kwa hivyo ninapokuambia ujiombee, ninakuambia ujiombee ni kwa sababu Mungu hatumii umati wa watu. Mungu anatumia mtu ambaye amejitoa kwake. Tunaweza kujiangalia katika umati. I have always taught you ya kwamba you just need to set your own standard. Wewe ujielewe wewe ni nani. Ujielewe ni kitu gani Mungu anakuitia kufanya. Ujielewe mambo yale ambayo Mungu ameweka ndani ya moyo wako ambayo angependa kuyatimiza katika mwaka wa 2019. Wacha kujifananisha na watu wengine, kwa sababu sisi wote tukifanana tutakuwa kama Jerusalem, tutakuwa kama Israel. The same word. If you read the book of Ezekiel chapter 22 and verse 30, the Bible says, Ezekiel 22 verse 30, I looked for a man among them who would build up the wall and stand before me in the gap on behalf of the land, so I would not have to destroy it, but I found none. So I'll pour out my wrath on them and consume them with my fiery anger, bringing down on their heads all they have done, declares the sovereign Lord. Mungu anasema ya kwamba I looked for a man, not for men. I looked for a man among them who would build up the wall. The same words we see in the book of Isaiah, that among the son you reared, O you Jerusalem, O you Israel, there was none to hold you by the hand. Hakukutokea hata mmoja ambaye anaweza kukuambia hii ndiyo njia. Hakukutokea hata mmoja ambaye angeleta ukombozi katikati yako. Aibu ya namna gani kuwe na wana wengi, lakini hata hakuna mmoja ambaye Mungu amemsaidia, ameinuka awe msaada. Mungu asiache taifa hili. Tuwe na makanisa mengi, tuwe na watumishi wengi, lakini kukose hata mmoja ambaye anaweza shika Kenya mkono, aambie Kenya, hii ndiyo njia utatokea, ili usifinyiliwe na maadui zako. Maadui zako wasikufikishe mahali pa kukuambia lala chini tukanyange mgongo wako kama barabara. Tunamwambia Bwana, hatutafika mahali pale. Praise the name of the living God. A nation can get to that place of being humbled by her enemies because there is no man. Hakuna hata mmoja, hakuna anayeona nuru, hakuna aliye na ufahamu, hakuna aliye na uwezo, hakuna aliyeweza kusimama vizuri na Mungu akajitoa. I really appreciate. And when I was meditating on this message, the Holy Spirit would help me that there are so many who have been able to offer sacrifices and they have offered their lives to God. Kuna wengi wamejitoa. Kuna wengi katikati yetu ambao wamelipa gharama. Lakini bado wengi wetu kuna bweha wadogo ambao hatujaweza kuwashughulikia.
Wengi kuna kiwango ambacho Mungu anatarajia ya kwamba tutaweza kufikia, lakini hatujaweza kufikia. Mungu ana appreciate kujitoa kwetu, ana appreciate gharama ambayo tumelipa, kama vile aliandikia kanisa katika kitabu cha Ufunuo ya kwamba najua bidii yako, najua kujitoa kwako, lakini bado angalia mahali ambapo umeanguka kutoka ule upendo wa kwanza. Si Mungu atusaidie ya kwamba katikati yetu, baada ya kulipa gharama kubwa, baada ya hii safari yote, wengi tumeachilia mambo mengi wapendwa. Je, tutaachilia mambo haya yote na tufike mahali ya kwamba we cannot bring salvation? Iwe ya kwamba tutazaa upepo, hatutaleta wokovu katika jamii zetu, hatutaleta wokovu katika taifa letu, hatutaleta wokovu katika mataifa ya ulimwengu. Tunakataa kuzaa upepo katika jina la Yesu Kristo. Nakataa kuzaa upepo katika jina la Yesu Kristo. Mimba ile ambayo nimeibeba kwa miaka mingi, gharama ambayo nimebeba, nimelipa kwa miaka mingi, nimejitoa kwa Bwana kwa miaka mingi, nakataa kuzaa upepo. Mungu atanisaidia nijitoe mahali ambapo pamebaki, nishughulikie bweha wadogo ambao wanaharibu mizabibu ambayo imechanuka. Lazima matunda yangu ya kumtumikia Bwana, ya kumgoja Bwana, yakaweze kuonekana katika jina la Yesu. Praise the name of the living God. It is unfortunate that Jerusalem reared sons, but among the sons that he reared, there was none. Hakuna hata mmoja ambaye aliweza kuinuka. Wapendwa, kuna uwezekano kuwa na watu wengi, iwe ni in a family, in a church, in a nation, lakini kukose a deliverer, kukose wa kusaidia. Na hili ni jambo ambalo linafaa kuombewa, na sio tu kujiombea tu sisi wenyewe, kuomba ya kwamba Mungu atainua watu katika taifa hili, true prophets, true men and women of God, genuine, ambao Mungu anaweza kuwatumia, ndio maadui wetu, maadui wa Kenya wasituchekelee. We need to pray to God without any spirit of competition. It's not about who is going to become better or bigger. But when a nation lacks a man ambaye anaweza kusema this is a direction, this is what God is saying, this is how you can receive your healing, that nation is in danger. Praise the name of the living God. Hallelujah. Because God will always use a man. Upende, usipende, Mungu hutafuta mtu ambaye atakayemtumia ili aweze kuleta ukombozi. Na haifai ya kwamba pia hata hapa kanisani ya kwamba I cannot go for a week, I cannot go for a month. I should be able to go for 3 months. Praise the name of the living God. And be able to minister to other people. Because there is a lot of hunger there. And that is why we need to pray, won't God raise men and women in our midst? Because there is a demand. Because there is a need. Praise the name of the living God. Hallelujah. Bila kuona watu ambao wameinuka, tutakuwa na shida kama ile ilikuwa Jerusalem, ya kwamba katikati ya watoto wake wote hakuna hata mmoja ambaye aliinuka kuwa msaada. Ninakataa hiyo roho ya kuwa na watu wengi lakini kukose watu wanaoinuka. Ninatangaza ya kwamba katika nyumba hii kuna wana watakaoinuka katika kila eneo, watakaokuwa msaada, watakaotumika na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ninaondoa vizuizi, ninaondoa upinzani katika jina la Yesu Kristo. Ninaondoa uzito, ninaondoa majeraha katika jina la Yesu Kristo. And I declare a rising of sons and daughters in the mighty name of Jesus.
Oh, sons and daughters who are going to be raised for signs and wonders in the mighty name of Jesus. The success of a man is said to be that what he has been able to build can stand even in his absence. That is success. My success is when I'm away, this ministry can continue to function and to be effective. Praise the name of the living God, even in my absence. That is what we call success. Bwana apewe sifa. Lakini sio ati nikiondoka kila mtu anauliza apostle wako wapi? Nikiondoka wengine hawakuji kanisani. Wanasema hata hakuna haja ya kuja kanisani. Hiyo ndio ilifanyika kwa Jerusalem. Aliinua wana, lakini katikati ya wana wale wote alioinua hakuna hata mmoja aliyechipuka akainuka akawe msaada. Ninasema hiyo roho haitakuwa na nguvu katika nyumba hii. Kutakuwa na wana watakaokuwa msaada. Daudi alifuatwa na watu wa kawaida, watu waliokuwa na madeni, watu waliokuwa katika dhiki. Lakini baada ya kumfuata Daudi, we see the mighty men of David, men who did exploits. Praise the name of the living God. I declare there will be men and women of exploits in this church, in the mighty name of Jesus. The grace I carry, the anointing I carry, will raise men and women of exploits in the mighty name of Jesus. Kutazaliwa watu wakubwa katika nyumba hii. Kutazaliwa watu watakaokuwa msaada katika nyumba hii. Kutazaliwa watu ambao wanaweza kusimama even in international platform na waweze kuhubiri. Wakati mataifa yanasema njoo ama tutumie watu, kuna watu wanaweza kutumwa and they ably represent the ministry in the mighty name of Jesus. I declare they are rising in the mighty name of Jesus. I destroy every barrier, every limitation in the mighty name of Jesus. Rise up and take the position of a deliverer in the mighty name of Jesus. Bwana asifiwe sana. What am I trying to say? When you are a mother and you have 3 sons and 3 daughters, and none of them can be able to buy you a dress, all of them, they are coming to you, wanakwambia mama, unaweza kuwa na kitu. Mama, unaweza kuwa na kitu. Na umewalea na ni watu wakubwa. Nataka nikwambia kwamba hayo sio mapenzi ya Mungu. That is not the will of God. Ni vizuri kama mama unamwambia Bwana, raise a man in this house who is going to become a deliverer. Not everyone will be well up in the family, but it is the will of God to raise a man, to raise a woman, ya kwamba wale wengine wanaweza enda wakamlilia, na akasema enda, nyumba haitafungwa. Enda mtoto huyu ambaye ako shule, enda huyo mtoto akasome. Praise the name of the living God. Hallelujah. Lakini ikiwa katika jamii watu wote wakikutana ni shida, watu wote wakikutana ni machozi, hakuna hata mmoja aliye na uwezo wa kuwa msaada kwa wale wengine, there is a curse that need to be broken. There are powers in operation that need to be destroyed. Praise the name of the living God. Kuna shida mahali pale, mahali ambapo hakuna hata mmoja wa kushika mama ama baba mkono akamwambia baba, twende nikakununulie nguo. Baba amezaa watoto, lakini wote wanalia shida. Hakuna hata mmoja wa kumwambia baba, ni wakati wako upumzike, ulitulea. Sasa wacha tukujengee nyumba nzuri. Sasa wacha na sisi tukaweze kukushughulikia. Wengine hata wanamwambia toka Gishagi, kuja ukae hapa na mimi. Unapikiwa hapa, unakula vizuri. Praise the name of the living God. Kuna kuwa na mmoja wakati mama amezeeka, wakati baba amezeeka, kuna mmoja wa kumshika mkono. Namwambia njoo tukae na wewe. Njoo ukae kwangu. Nimeona sons and daughters waliokaa na wazazi wao wakati wamegonjeka, wakati wamezeeka, wanakaa na wao, wanawalisha kama watoto, wanawatengenezea, wanawekewa hata bedroom.
Pengine sio kila wakati ataweza kufellowship na family, anawekewa hata TV yake kwa bedroom. Akiwa pale kwa bedroom na kitanda chake na TV yake, anakaa mahali pazuri because there is one. Praise the name of the living God. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Sijui ni mwimbaji mmoja aliimba na wimbo wa Greek akasema, nyumba ya Daudi ndikaga gikingi gĩa gũcurio tawa. Nyumba ya Daudi haitakosa kikingi cha kuweka taa. Kuna mtu ambaye Mungu akibariki jamii, kunakuwa na mmoja anakuwa kama kikingi cha kuweka taa ili nyumba isijae giza. Tunasema Mungu, Kenya haitajaa giza. Kutakuwa na kikingi cha kuweka taa ya Kenya. Nchi hii haitakuwa na giza katika jina Yesu, haitakuwa na giza hata ya kisiasa. Tunakataa Kenya hautakuwa na giza, utakuwa na kikingi cha kuweka taa ya kuangazia taifa hili. We scatter the darkness that is rising over this nation, and we declare, God will raise a man. God will raise a woman in the mighty name of Jesus, that the light of God may shine in the nation, in the name of Jesus. Mama, watoto wako wote hawatakuwa walevi, hawatakuwa makahaba, hawatakuwa tu wa kuzaa watoto wakileta nyumbani. Si Mungu ainue moja ambaye atakuwa kikingi cha kuweka taa ya hiyo jamii. Naombea miji yetu haitakosa kikingi. Kuwe na moja katika kila muji. Wakati miji inajaa giza, sikuwe na moja awe kikingi cha kuweka taa ya huo muji, ya hicho kijiji, ili uovu usitawale, ili ukombozi wa Bwana uonekane. Kerababoshanda baganda kelababuria riatai shatarabaganda baburia shatarabaganda. Si Mungu ainue reka baganda, watu watakaosimamia makusudi ya Mungu, watu watakaosimama kwa jina la Bwana, watu ambao hawataogopa kutangaza neno la Bwana, people who are going to be selfless in the mighty name of Jesus, ya kwamba hawadhamini maisha yao sana. Paul alisema maisha yangu sio kitu, kama tu mimi naweza kutimiza kusudi, mandate ambayo Mungu amenipatia. Hii roho ya kujipenda inaharibu mambo mengi, hata katika taifa limejawa na corruption kwa sababu ya the spirit of greed, the spirit of selfishness. Watu wanajipenda. When God is raising you to be the man, to be the woman, He does not raise you for your own. Na ni vizuri kuelewa that even in a family, God can raise you. But He has not raised you because of your selfish needs. Ujipende. Wakati unajenga manyumba ya ghorofa, wengine hata rent hawana, ni nyumba wanafungiwa. It is a shame. Biblia inasema ya kwamba he who does not help members of his own family is one than an infidel. Ni mbaya mtu ambaye hawezi kusaidia watu wa damu yake, wanateseka na ako na uwezo. Nataka nikwambie kwamba huyo mtu ni mbaya kuliko kafiri. Praise the name of the living God. Mungu hajatuumba uone watu wa damu yako wakiteseka na haujali na uko na uwezo. Mungu huinua moja wa kushika wale wengine mkono, anawaambia njia ndiyo hii, toka katika hii aibu. Jerusalem iliingia katika aibu kwa sababu katikati ya wana wote waliozaliwa kulikosekana hata mmoja. Praise the name of the living God. Hallelujah. Si Mungu awainue muwe sons and daughters, even in your families, who can support other family members because you have this knowledge, because you have been taught the word of God. Praise the name of the living God. Uwe unaweza kuextend msaada. Anza katika kile kiwango uko, anza na ule uwezo mdogo uko nao. When you are faithful with the little, God can entrust you with much. In the mighty name of Jesus. Uwe wa kuondoa aibu Katika jina la Yesu Kristo. Uwe wa kupanguza wengine machozi wanapolia katika jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo neema katika majira haya maombi. Si Mungu akuinue, uwe wa kuondoa aibu, uwe wa kupanguza wengine machozi, uwe wa kushika wengine mkono. May this anointing raise you up in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, that you may become a deliverer, that you may become a helper. In the mighty name of Jesus, may you make a cry before the Lord this week, because God is looking for a man who can be a channel to be used of God, to bring healing, to bring deliverance, to comfort. Mungu anasema, there is none to comfort you. There is none to comfort you. I declare that God is raising comforters, people who can bring comfort in the family. Hey, may God raise you to be a deliverer. Kelababoshanda, jamii zinatembea katika aibu. Jamii zinapitia katika shida. Hakuna wa kufariji watu katika jamii. Wote ni kupigania simu. Huyu akienda kutafuta msaada kwa huyu, anasema mimi ndio shida zimejaa kwangu. Hata mtoto amelala hospitali. Afadhali wewe unatafuta karo. Hakuna mtu wa kufariji. Biblia inasema ya kwamba katikati ya wana uliowazaa wote haukupata hata mmoja wa kukushika mkono. Haukupata hata mmoja ambaye anaweza kukushika mkono. May God have mercy upon us. Praise the name of the living God. Na sasa anaambiwa kwamba who can comfort you? Nani atakaye kufariji? Nani atakaye kufariji? Hauna wa kukushika mkono. Hauna wa kukusaidia. Hauna ambaye anaweza kukuondoa katika shida yako. Praise the name of the living God. I destroy that spirit ambayo hufanya watu wasiinuke, kusiwe na mmoja wa kufariji. Ninavunja hiyo roho, ninaangusha hiyo ngome. Ninatangaza Kenya utakuwa na wa kukufariji. Ninatangaza huduma hii itakuwa na watu wa kuleta faraja katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza, oh my Father, katika jamii zetu kutakuwa na watu wa kuleta faraja. Katika miji yetu kutakuwa na watu wa kuleta faraja, watu wanaobeba neema ya Mungu, watu wanaobeba kibali cha Mungu, watu walioshikana na Bwana, watu ambao Mungu akitaka kutembea katika muji anasema niko na mtu wa kutembelea ili nikaweze kutembelea muji. Mungu akasema nitaendaje kumaliza Sodom na Gomora na nisijamwambia Abrahama? Oh my God, wakati Mungu alienda kwa Abrahama ni kwa sababu kulikuwa na mmoja, na Abraham akaweza kuwa msaada. Hata kama Sodom ilichomwa, Rutu aliweza kukombolewa. Oh, aliweza kukomboa watu wa nyumba yake. Si Mungu aweze kutuinua. Si tumulilie Mungu, tumwambie Bwana, let our rising come, because you are looking for a man. In the mighty name of Jesus, I have come to tell you, you are the man, you are the daughter, you are the son that God is going to raise in the mighty name of Jesus. Hata katika kanisa hili ninatangaza Mungu atainua watu wa kuleta faraja. Hatutakuwa tunalia sisi wote shida. Hapana, ninakataa. Nafungua watu ambao Mungu atawainua. In the mighty name of Jesus. Ninafungua watu walio na uwezo wa kiroho. Ninafungua watu walio na uwezo wa kifedha. Ninakataa roho ya spiritual dwarfism. Hatutakuwa na madwafa, hatutakuwa na watu wote walio kiwango kimoja. Ninafungua a remnant watakaoinuka katika majira haya.
In the mighty name of Jesus, the remnant, hao ambao Bwana amewaangalia akaona hawa ni waaminifu, akaona hawa watakuwa wa kuleta faraja, akaona hawa wataleta msaada, akaona hawa watakuwa wa kuondoa aibu hata katika nyumba yangu. In the mighty name of Jesus, kukiwa na hitaji katika nyumba la Bwana, sio wote wanalia, sio wote wanasema watoto hawajaenda shule, sio wote wanasema hatuna karo. Kutakuwa na wakuleta faraja. Ninakatana na nguvu za giza ambazo huweka watu wote chini. Hey, tunasema maadui zetu hatutalala chini, mtukanyange. Tunakataa. God is raising our deliverers in the mighty name of Jesus. Hatutatembea katika aibu. Tunakataa, tunakataa. Kenya utapata viongozi hata wa kisiasa, viongozi watakao beba taa ya Kenya. Kenya hautakanyangwa na maadui zako. I declare that God is going to raise deliverers, hey, in every area. My God. Nani anapokea neema hii? Nani anapokea upako huu? Nani anasema Bwana, Bwana, mimi nitakuwa wa kufariji, mimi nitakuwa wa kuangazia wengine. Hey, shatara baganda baboshe, reka baganda baburia, reka baganda baboshe, reka baganda ribaboyata, reka baganda baboshe, reka baganda rima, reka baganda rima, shata rabaganda rima, makataya baganda, shata baganda, shata baganda. Nakataa kuzaa wana ambao hakuna hata moja, ambao hakuna hata moja, ambao hatakuna moja wa kuangaza, wa kuongoza. Peri ya baganda bashata, peri ya baganda bashata, peri ya baganda. Hey, may God raise a remnant. May God raise a remnant in this house today. Hey, shatara baganda bayata. Hey, shatara maganda. Hey, shatara baganda. Hey, shatara baganda. Shatara maganda. Mapepo yote ya kufinyiria watu ili wawe bure, ili kukosekane hata moja. Hayo mapepo, hizo ngome naziangusha, nazikataa hata katika taifa letu, hata katika miji yetu. May God raise territorial governing churches in our nation, churches that are going to take dominion, churches that are going to govern every territory of our nation in the mighty name of Jesus. Hatutavamiwa na maadui, hatutaaibishwa na maadui. Maadui zetu sikia, hamutatukanyanga mgongo. Tunakataa, tunakataa, tunakataa. Sisi sio wa kukanyangwa mgongo, tunakataa. Hey! Katikati ya wana waliozaliwa kunao wanainuka, nyota zao zitang'ara, nyota zao zitang'ara, nyota zao zitang'ara, nyota zao zitang'ara, nyota zao zitang'ara. Hey, hey, hey! Katikati ya vijana nyota zao zitang'ara, katikati ya wamama nyota zao zitang'ara, katikati ya wazee. I release this grace, I release this anointing in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kelabababo meka hata baganda baboria, meka hata baganda baboshe, reka baganda ribabose rebegenda, reka baganda. I destroy the curtain, I destroy the covering in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kilababo shanda. This is my cry. This is my prayer. Reka baganda baboshe, reka baganda, reka baganda baboshe, reka baganda riba. Kenya hautakosa kikingi cha kuweka taa yako. Reka baganda baboshe, reka baganda, taa ya Kenya haitazimika. Reka baganda baboshe, reka baganda baboshe. Nafungua watu katika jamii, ninafungua watu katika jamii, watoto wenu wote, wazazi walio hapa, nafungua watoto katika jamii zenu.
Nafungua watoto katika jamii zetu. No kinya kugie na ũmwe. Lazima kuwe na moja, lazima kuwe na moja, lazima kuwe na moja, lazima. Hey, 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 shata maganda reka baganda mazata reka baganda, wanafunguliwa mahali wako, wanafunguliwa mahali wako. Lazima kuwe na moja, lazima kuwe na moja, lazima kuwe na moja, lazima kuwe na moja, lazima kuwe na moja. Shata rabaganda wa kukufariji. Hey, shata maganda, shata maganda. Hata kukiwa na moja mlevi, kuna moja wa kukufariji. Ukimwangalia unasema, ninashukuru Mungu amenipatia huyu mtoto, amekuwa faraja kwa moyo wangu, kwa moyo wangu. Wewe ni wa faraja, faraja kwa wazazi, faraja kwa nyumba ya Bwana, faraja kwa kanisa. Oye, ni nani kanisa wataangalia? Wakati huu kuna uongo mwingi, wakati huu kuna udanganyifu mwingi. Kanisa liseme tunaye moja, tunaye moja, anabeba taa, anabeba taa, anabeba taa, anabeba taa. Hatutakuwa na giza. Shatarabagana, tusimame na miguu yetu. Naombea wale wote wamekuwa wakinitazama mahali popote ulipo, wewe ndiye utakuwa kikingi cha kuwekwa taa katika hiyo jamii, katika huo muji, katika hili taifa na mataifa. Hatutakuwa na giza, tunakataa kuwa na giza. Lazima kuwe na mmoja wa kuleta faraja. Rekabaganda baboshi, ninafungua maisha yako, nafungua mwito wako, nafungua hatima yako, uwe wa kuleta faraja. Kila bashan.